Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Karibu tena tuzungumze vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Tuko na Juma Lokole pamoja na mwanadada Sishikiki Sikamatiki. Mwanadada huyu ni kwamba ameweza kujitokeza na madai akimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amsaidie, ana kesi bwana. Huyu mdada anadai kwamba kuna mwanaume mubaba anamlazimisha kuwa naye kimapenzi kinguvu, na huyo mbaba bwana ikapelekea kuchukua gari la Sishikiki Sikamatiki kwa lazima na kwa madai ya kuwa hilo gari ni la kwake, na huyo mbaba akidai kuwa amemnunulia yeye, kitu ambacho Sishikiki anadai sio kweli. So akadai kwamba amekwenda polisi, ametoa kesi na yule mbaba akawa ameitwa polisi akatoe maelezo, lakini yule mbaba akawa hataki. Sasa Juma Lokole ameweza kuingilia kati, ambapo yeye Juma Lokole amempinga Sishikiki na amekuja na madai mengine, Juma Lokole akidai kwamba Sishikiki hilo gari kanunuliwa ni kweli. Maana yake ni kwamba Juma Lokole amesimama upande wa yule mbaba ambaye Sishikiki ameposti video ambazo zikimuonesha ni Sishikiki alikuwa dukani kwake kwenye biashara yake, na huyo mbaba akawa amekuja kuanza kumfanyia fujo pale dukani kwake. Unaona bwana akizunguka zunguka pale akimshika akimkaba Sishikiki kutoka kumkisi kwa lazima, kumkumbatia kwa lazima na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole amesimama upande wa yule mubaba na madai yake Juma Lokole ni kwamba Sishikiki anaongea uongo, yule mdada yule mubaba ni kweli kamnunulia gari Sishikiki, na Juma Lokole anamuomba sasa Sishikiki arudishe ile gari ya watu na aache kudai kuwa kuna kesi amemfungulia yule mubaba. Tumsikilize hapo Sishikiki, alafu nije nikusomee kitu gani ambacho Juma Lokole kakiandika.
Habari ya Tanzania, greetings. Nimekaa kimya muda mrefu sana, lakini nimeona leo ni vizuri nije kuongea. Kuna unyanyasaji mkubwa sana unaendelea dhidi yangu ambao siwezi tena kufumbia macho. Iwaje mtu awe ni mmiliki halali wa mali yake, alafu atoke tu nje mtu atake kuja kumdhulumu huyu mtu mali yake na asiwajibishwe? Iwaje mtu amtake mtu kinguvu na aweze kumnyanyasa na kumtesa kadri anavyoweza na hakuna uwajibishaji wote unaweza kufanyika? Sija kurupuka, nimefuata taratibu zote, nimesha ripoti polisi, na lazima niseme nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka jeshi la polisi. Nimepata ushirikiano mkubwa sana. Sasa hivi ni miezi 4 kesi yangu iko Oyster Bay Police, na sasa hivi kesi yangu imefika Central. Kesi yangu inajulikana. Polisi wamefanya juhudi kubwa sana kupata ushahidi, kupata vielelezo vyote, jalada langu likamilike. Polisi wenyewe wanasikia hasira na huyu mtu kwa sababu amekuwa akimuita kituoni kuja kutoa maelezo, lakini hataki. Amekuwa akifanya kiburi kwa jeshi la polisi. Gari yangu sikupewa. Kabla mtu hajaanza kusema kwamba gari yenyewe ulipewa au ulihongwa, nataka nikanushe hizo habari leo. Gari yangu sikupewa wala sikuhongwa. Nilikuwa na gari yangu Range Rover Evoque, nikaongezea hela, nikanunua gari Discovery 5. Uthibitisho wote, evidence zote zipo polisi, transaction zote zote zipo polisi. Hii gari ni yangu, mimi nina uhalali nayo, ni gari yangu, ni jasho langu. Iwaje mtu atumie uongo tu wa hapa na pale ili kusudi tu mimi nisipate mali yangu, ili kusudi tu mimi nikubali kuwa naye? Mheshimiwa Rais, nakuja kwako na kuomba, ni wewe tu ndio unaweza ukatoa oda huyu baba wajibishwe. Nakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakuomba mama, ni wewe tu unaweza ukatoa oda yako, huyu baba akamatwe na awajibishwe. Uthibitisho wote upo polisi. Kesi yangu iko Oyster Bay Polisi, OCID Abdalla naijua, OCS wa Central naijua, kila kitu kipo kwenye faili langu, uthibitisho wote na ushahidi wote.
Huyu baba amefanya vitu vingi sana, vitu vingine siwezi kuongea kwenye kamera. Amekuwa akininyima mali yangu kwa muda mrefu sana na wala hawajibishwi. Mheshimiwa Rais, gari yangu ni dhamana ya mkopo benki ya CRDB Bank. Ilifika kipindi CRDB Bank wakanipa maagizo mimi kwamba nikalete gari nyingine kama nahitaji kuendelea na mkopo au nilipe mkopo wao kwa mkopo wote, kwamba gari yangu imepotea tu, imepotea tu. Kwa kama nataka niendelee na mkopo nilete gari nyingine. Mheshimiwa Rais, sikuweza kukubali. Nikasema kama gari ikipotea mimi najua bima inalipa. Gari inapoteaje? Kama bima hailipi basi gari ipo ikarejeshwe. Iwaje mimi nateseka kiasi hichi? Huyu baba ameshaikuuza habari kwenye media house ya rafiki yake kwamba mimi sina documents halali za mali yangu, za gari yangu, ili kusudi tu popote ninapoenda mimi nisiaminike. Hii inaonekana nimegushi documents. Lakini media hiyo niliwawajibisha na wakaomba msamaha baadaye. Na kuomba na kuja kwako Samia Suluhu Hassan, na kuomba utoe oda yako, huyu baba akamatwe. Anashirikiana na mtu anaitwa Mazini kunipotoshea mali yangu. Mheshimiwa Rais, faili langu lina vitu vingi sana. Kuna taasisi nyingi, kuna benki imekuwa involved, kuna TRA iko involved, kuna vitu vingi sana, kuna crimes nyingi sana huyu Mazini amezifanya na zimegundulika na polisi. Polisi ilikuwa very invested kwenye kesi yangu kwa sababu ilikuwa inahusisha taasisi nyingi na kuna vitu vingi sana polisi wamevifumbua na vina uthibitisho, lakini uwajibikaji haujafanyika mpaka leo. Nimeshapeleka barua kwa Mheshimiwa Zungu, nimeshapeleka barua bungeni, nimeshapeleka barua makao makuu ya CCM, nimeshapeleka barua kwingi, nimeshafuata taratibu zote. Mheshimiwa Rais, nimeelekezwa na polisi fanya hivi, fanya hivi, nimeshafanya kila kitu, lakini bado uwajibikaji haufanyiki. Mheshimiwa Rais, ni wewe tu umebaki kutatua hili tatizo.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Sishikiki, hapa Sishikiki akaja aka posti kwanza, posti yake ya kwanza akasema kwamba nimechoka kukaa kimya, nahitaji msaada kutoka kwenye vyombo vya dola. Anasema kwa muda mrefu sasa umekuwa ukinilazimisha niwe nawe kinguvu na kwa mabavu mpaka kunidhulumu gari yangu iliyo halali yangu kwa fimbo, kama fimbo. Anasema nimechoka. Alafu hapa akawatagi polisi Tanzania, Gwajima, bunge Tanzania na Samia Suluhu Hassan rais. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba huyo si alikuwa ni mpenzi wako na alikupa gari bila kadi. Sasa kama akachukua si ni mali yake, unalalamikia nini? Piga kazi ununue la kwako dada yangu, hakuna kesi hapo. So huyo ni Juma Lokole ameandika hivyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Sishikiki kwenye comment section. Naona sasa hivi Sishikiki ameamua kuzifunga comment lakini hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole ameweza kuandika kwamba si alikuwa ni mpenzi wako huyo dada, si alikuwa ni mpenzi wako huyo dada na alikununulia gari akakupa gari bila kadi, sasa sikachukua mali yake, unalalamikia nini? Piga kazi ununue ya kwako dadangu, hakuna kesi hapo. Juma Lokole amesimama upande wa jamaa. Juma Lokole amesimama upande wa jamaa. Sasa hivi ukipita kwa Sishikiki utakuta amefunga comment haya. Lakini pia video nyingine Sishikiki ameposti na kusema Samia Suluhu Hassan, bunge Tanzania, Gwajima polisi, akawatagi hapa na kuomba msaada kwao. Lakini pia akaja akaposti kadi ya gari ambapo hii kadi pia watu wameikanusha na kudai kwamba kadi hii ni fake kwa sababu hapa chini imeandikwa kuwa hii kadi aliuziwa kwa 50,000. Hii kadi aliuziwa kwa 50,000. Sasa hapa watu wanasema sio kweli. Wanamwambia posti namba ya gari, posti namba ya gari ili tujue mmiliki ni nani. Posti namba ya gari ili tujue mmiliki ni nani. Ambapo Sishikiki amekuja na kusema kwa wale wote wanaosema gari sina document au sijui nimehongwa, akaposti sasa hiyo document, ambapo anasema au mnataka ni posti na miamala au historia ya gari.
Anasema kuwa nendeni polisi mtajua yote. So amepost hivyo, lakini watu pia kabla hajafungia hizi comment watu walikuwa wanapinga kwamba kadi ambayo Sishikiki ameionyesha ni fake, sio original.